Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Bana, tuzungumzie kwanza goli ambayo umeona leo, magoli ambayo mmefungwa ni magoli ya namna gani kwa Simba ulivyoitazama?
Ndio. Brother, kwa kuwa huu mchezo wa mpira magoli tuwafungwa ni magoli ya kawaida, lakini je, vipi magoli tulioshinda? Magoli tulioshinda wewe unaonaje? Ni mazuri.
Okay, tuzungumzie kwa namna performance nzima ya timu the way ilivyocheza, mmeanza mwaka mwingine, unaionaje timu yako?
Ndio. Kiukweli kwa kawaida washabiki na wanachama huwa siku zote wanapenda matokeo ambayo ni positive, lakini kwa sababu kocha wetu ni professional kocha, alichokifanya wengi walikuwa kama wameogopa hivyo, wakajua da mzee anamtoa Chama, karibu brother, yule ni kocha, international kocha.
Pengine kuna watu walikuwa wameshaanza kupata wasiwasi, ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii wanasema kocha hana muda mrefu, kwa nini anamtoa Chama? Nyinyi ambao mlikuwa uwanjani mnatazama mechi, mnadhani kweli ile sabu ilikuwa inastahili kwa nyinyi mliotazama?
Kaka, mimi na wenzangu sisi sio technically tunaujua mpira, sisi ni washabiki na wanachama, alright? Yule ni kocha, professional kocha. Chama ni mchezaji kama wachezaji wengine. Aliona Chama amechoka brother, ndio maana kaingiza chuma. Wewe unaonaje matokeo?
Okay, tuachane na matokeo ambayo umepata ni mazuri, congratulations kwa that.
Yeah.
Lakini kingine nataka kuuliza, unadhani wale mashabiki ambao wamekuwa wakimpangia kocha, wewe unawaambia nini?
Siku zote mshabiki huwa anapenda matokeo positive, unaelewa bro? Mshabiki anapenda matokeo yale ambayo ya ushindi, lakini kuna games bro, hawa madogo wanga bro, tumekamata wanga kama 8 ndani humo. Tuzimamini kwa sisi ni wanga, ila kuna washikaji wametuambia bana wale kamata watatu baba. Tumetoa, lakini angalia kilichotoka.
Kwa hiyo mmefukuza watu walikuwa ndani.
Usiulize. Baba, mwambie.
Okay, hapo hapo mimi nataka kusikiliza. Nyinyi ni mashabiki wa soka Tanzania.
Ndio.
Siku kadhaa nyuma Edo Kumwembe kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposta akasema kuna baadhi ya mashabiki wanawapiga mashabiki wenzao wanakuja kutazama mpira. Unadhani hii inaweza ikaathiri labda amani na usalama kwenye masuala ya mpira wa miguu Tanzania?
Bana, labda nikwambie kitu. Siku zote anayeanza hajulikani, ila anayemaliza ndio inakuwa balaa. Sisi sio wagomvi ndugu yangu, ndio maana tunaitwa Simba Sports Club, sio Simba Sports Club. Hawa ambao wanawapiga watu kiukweli wanakuwa hawajui ushabiki. Sisi watu piga leo tumekaa leo pana watu wa Yanga, mbona mambo ya oya, timu kadhaa tunazijua. Hao ambao wafu yule Kumwembe babu kazi yake ni mdomo, kwa lazima aongee ili apate ndio hivyo.
Okay, ukizungumzia kwa matokeo ya leo yana reflect nini sasa kwenye mechi zinazokuja Simba Sport Club msimu huu, vipi ubingwa mnauonaje?
Kwanza nataka nikwambie kitu kimoja. Simba tukicheza leo, simuona tunacheza na Mbeya City hivi, tutakavyocheza na timu nyingine tofauti. Huyu Robertinho anaitwa Robertinho, mle ndani kuna Beleke, umemwona wewe leo? Sisi wachezaji wetu tumeweka wametulia, afu watu wamekuja wachezaji wao wameingiza siku hiyo hiyo, yani wale wako wiki. Sasa subiri mzigo unakuja Beleke ndani. Baba, ngoja nimwambie.
Tumuulize swali moja. Tumuulize swali moja.
Ngoja nimwambie.
Tumuulize swali na yeye.
Naam.
Siku zote mmezoea kutuuliza swali.
Okay, uliza.
Mfano ukaoa leo mke wako akaunguza chakula, utamfukuza?
Hilo sasa kuoa na kwenye nani na kwenye football ni vitu viwili tofauti.
Unasikia mapenzi kote kuna nini? Kuna mapenzi. Sawa? Ndio maana wewe nikakuuliza hivyo.
Okay, mimi naomba niulize ile swali langu la mwisho.
Uliza brother.
Saido Ntibazonkiza, hebu zungumzia kiwango chake.
Ahlan wa sahlan wa marhaba. Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Huyu babu mnamjua nyie? Mnamjua nani? Saido Ntibazonkiza. Huyu brother antibiotic, unajua maana yake? Yaani anatibu kila ugonjwa. Baba afu sikiliza. Simba unajua hatuna mtu mmoja. Saido ni pacha wa Chama. Chama ni yani sisi tusema jamani, mimi nashindwa kuongea. Simba tuna raha bro.
Ongea brother.
Nakwambia hivi, next game utakuja kufurahi, nitafute, naitwa Simba da Simba Vibes. Nitafute. Kama tujampiga mtu goli 8, mimi nitakuwa navua nguo afu nakupa wewe.
Uko pale.
Unavua nguo kabisa.
Nianze kwa furaha leo.
Basi natosha. Basi natosha.
Wanangu na
Bana, mimi niwashukuru sana.